Nataka tuongee kwa kujiuliza maswali ndio tutaweza tukaelewa huu ugomvi unaelekea wapi. Kwanza kabisa, Netanyahu ameshakubali kwamba hii vita aliianza kwa kuruhusiwa na Donald Trump. Kwa hiyo mtu yeyote usiwe na shaka kwamba hii vita eti ni Israel aliamua mwenyewe pasipo kuruhusiwa na Marekani anzisha hii vita. Kwa hiyo kwenye kichwa chako ujue kabisa Marekani aliruhusu Israel kuivamia Iran. Na uthibitisho wa hii sentensi yangu ni kwamba kuna kiasi kikubwa sana cha silaha sasa hivi kinaelekea Mashariki ya Kati. Kuna zaidi ya ndege 20 plus za refueling, yani wanaitaga tankers, zinaelekea Mashariki ya Kati. Yani cha ajabu ninachokiona ni kwamba huu ugomvi Marekani anauhudumia kuliko alivyokuwa anahudumia ugomvi wa Ukraine na Urusi. Lakini majibu yanajulikana kwa sababu Israel inaicontrol Marekani. Kwa hiyo hatutaki tushangae sana. Sasa kuna neno ambalo linazunguka katika media za magharibi. Nimelipenda sana hili neno na naamini hili ndo lilikuwa lengo kuu la hii vita. Kuna neno wanalisema knockout blow. Unajua knockout blow ni lile pigo ambalo unampiga adui hawezi kunyanyuka tena. Watu wa ngumi wanaelewa ninachokizungumza. Mtu akipigwa knockout manake hawezi kuendelea na pambano mpaka raundi zikaisha. Kwa hiyo matarajio ya Israel kwa kutumia intelijensia yake, manake pigo alilolitoa kwa Iran ilikuwa ni knockout ya Iran kusalimu amri na kukubaliana na matakwa ya Marekani na Israel. Sasa wanachoshangaa ni kwamba pigo kubwa kama lile bado Iran anaendelea na mapambano. Ndio maana ya ili huu msemo tukaanza kusikia knockout blow has failed, what next? Je, mtaji wa knockout umebakia kiasi gani? Yaani ile budget ya kuipiga ya kuicheza hii knockout ilikuwa ni kiasi gani? Kwa sababu watu wanaojua vita wanajua kabisa uendeshaji wa vifaa vya Kimarekani bei ghali sana. Iran bado anapambana na sio kinyonge. Kuna watu wanakuwa na wasiwasi, hivi ni namna gani Israel anafanikiwa kuwaua wa viongozi wa Iran? Iko hivi, ndani ya Iran kuna watu wako kinyume na serikali, yani wanataka Iran iwe nchi ya kidemokrasia na isiwe nchi ya Kiislamu kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo hao ndio wanaosaidiana na Mossad kuonyesha wanakopatikana wa viongozi wanaouawa kirahisi. Kingine usichokijua, Irani ni nchi ya Kiislamu inaendeshwa na imani. Hawa viongozi wao wa kivita hawajifichi sana. Kwao hii vita ni jihadi. Yaani sisi tunaiona vita ya kawaida kidunia, ila wao wanapigana kama jihadi. Kwa hiyo mtu aliye kwenye jihadi haogopi kufa. Ndio maana wao hawaogopi hata kutangaza watu wanaokufa. Kwa hiyo swala la Mossad wakishirikiana na hao raia wa Irani ambao wanaisaliti serikali yao ili serikali yao idondoke iingie serikali ya kidemokrasia ni kazi nyepesi, kwa sababu hawa viongozi hawajifichi, wanapambana kadri iwezekanavyo mpaka waishinde hii vita. Kuna watu watajiuliza, hivi Netanyahu amesema kumuua Khamenei kutamaliza huu ugomvi.
But U.S. officials tell us that the president flatly rejected a plan, an opportunity that the Israelis had to take out the supreme leader. Do you understand his concern? My understanding is his concern is that this would escalate the conflict beyond where it is already.
No, it's not going to escalate the conflict. It's going to end the conflict.
Hivi unakubaliana na Netanyahu kwamba kumuua kiongozi mkubwa wa kidini wa Iran kutamaliza ugomvi au kutachochea ugomvi? Mimi ninavyojua kutaongeza petroli kwenye ugomvi. Tatizo la Netanyahu, ana akili za kijiweni zaidi kuliko za kiustaarabu, sijui niseme. Yaani Netanyahu hata ukimsikiliza interview zake, Netanyahu ana akili za kijiweni kijiweni. Yaani hareason vizuri. Hata huu ugomvi mpaka anaingia kwenye hii vita, alimshawishi Trump kwamba tayari ameshakusanya intelijensia za kutosha, manake pigo moja tu ingekuwa wanamaliza kazi. Vita inatengeneza hasara kubwa sana kwa wote wawili. Shida, Israel ni nchi ndogo sana. Nadhani kwa watu ambao wanafuatilia vyombo vya habari, ndani ya Israel sasa hivi ni marufuku kupiga picha na kupost uharibifu ambao Iran anausababisha. Kwa nini iwe ni kosa kupiga picha na kuonyesha uharibifu unaoendelea unaofanywa na Iran? Kuna vitu vingine, yani mimi najaribu tujiulize maswali. Trump amekatisha mkutano wa G7, amerudi nyumbani. Unataka kuniambia hali ni salama Israel? Unataka kuniambia hii vita ingekuwa ni nyepesi kwa Israel, Trump angeuacha mkutano wa G7 na kurudi nyumbani kwenye kikao cha usalama? Yaani mimi najiuliza maswali ya kiuchambuzi ambayo majibu yake Inabidi tuyasubirie. Trump anapaza sauti kwenye vyombo vya habari, wananchi walio Teheran, yani mji mkuu wa Iran, wahame wote. Ni kitu gani Trump anataka kukifanya ndani ya Teheran? Marekani wanataka kuingilia hii vita? Je, Israel ameshindwa? Anahitaji msaada. Kuna watu hawajui Israel anashambulia akitokea wapi. Ndege za Israel hazitokei Israel, zinatokea Iraq. Iraq inamilikiwa na Marekani, kwa msiojua. Kama vile unavyoona Ujerumani inamilikiwa na Marekani, Japani inamilikiwa na Marekani. Kwa hiyo Iraq ni koloni la Marekani. Kwa hiyo hizi ndege zote zinazoishambulia Iran zinatokea Iraq. Pia anga la Waarabu lote Marekani na Israel wanatumia kwenye hii vita. Irani anapambana katika mazingira magumu sana, magumu magumu. Hana msaada wa Waarabu wenzake zaidi ya Pakistani aliyesema kama kitawaka ndio ataingilia. Yaani akiona Iran anazidiwa sana ndio ataingilia. Je, hivi Iran akiachwa na Israel, Israel atauweza moto wa Iran jamani? Israel anapigana kisomi kweli, lakini kwenye vita sidhani kama kuna usomi. Israel ana quality plane, ana quality sijui pinpoint accuracy. Mwenzake anatuma mvua ya drone. Yaani nataka tuongee kimaswali zaidi, hii vita inaelekea wapi? Israel ameshaishindwa hii vita, inabidi Marekani aingilie. Huo ndio ukweli. Israel kama Israel hawezi kupigana na Iran. Hivi nikuulize swali dogo, nchi ya watu milioni 10 itawale nchi ya watu milioni 90? Israel wako milioni 10 kasoro, wala milioni 10 haijafika vizuri. Wanataka watoe sauti kwa watu walio milioni 90. Sitakuwa ujinga huo jamani? Haya maswali najiuliza, majibu ni ya kusubiria. Trump amerudi nyumbani, hali imechemka kwa Israel. Inabidi angalia ataisaidiaje Israel. Kuna shehena kubwa sana ya silaha inaelekea Mashariki ya Kati kutoka Marekani. Wamejaribu kuficha ficha, wanasema oh, hizi silaha zinaenda Finland kwenye mazoezi ya kijeshi, lakini sio kweli. Silaha zilizotoka Marekani zinakwenda Mashariki ya Kati. Israel amezidiwa. Moja ya aibu kubwa inayolitafuna taifa la Israel ni mfumo wake wa ulinzi ambao waliidanganya dunia, nikiwemo na mimi, kwa kuamini kwamba mfumo wa Israel ndio mfumo bora katika uso wa dunia hii. Ndugu zangu, nilichojifunza kwenye hii vita, hakuna Mungu wa Wayahudi tu, Mungu ni wa wote. Yaani Mungu awape Wayahudi teknolojia tu, asiwape wengine. Huyo Mungu ni Mungu gani awaumbe wanadamu wengine waje wateseke huku duniani na wengine waifurahie hii dunia? Kweli, mimi imani yangu, duniani tumeumbwa tugawane riziki na sio wachache waitawale riziki, wawaamuru wengine waishi vipi ili wawape hiyo riziki kwa masharti yao. Hiyo ndio imani yangu katika uso wa dunia hii. Huwa mimi siamini katika neno kusaidia. Duniani hatujaumbwa kusaidiana, kugawana riziki. Anayetusaidia ni Mungu. Ndugu zangu, nina maswali mengi sana najiuliza, lakini majibu yake naamini mpaka tusubiri. Sipendi vita, napenda amani. Lakini duniani kuna wachache wanaamini katika vita ndio wanaweza wakafanikisha mambo yao. Ndugu zangu, tuliombee taifa letu la Tanzania, tuwaombee walio vitani, Mungu awaingilie katika akili zao, waache kupigana. Tuelimike, tusiwe wasomi.